Yesu asifiwe.
Amina.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo tena. Tuko YouTube Chumba cha Siri. Karibuni tuanze pamoja. Nikumbushe andiko letu la ufunguzi linatoka kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 hadi wa 24. Tumeambiwa iweni watendaji wa neno na wala si wasikiaji tu.
Kabisa.
Na tunaendelea kulisisitiza kila uchao. Tutakapokutana humu utakutana nalo, usilichoke. Yaani unavyoendelea kulisikia ndio linavyoendelea kutufungua.
Kabisa.
Tunavyolisikia, tukalitenda, tunapaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tukipaa na neno tuko salama, si ndio?
Kabisa.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Unakuwa umeshiba, unatembea muda wote umeshiba neno la Mungu.
Yeah. Umeshiba neno la Mungu.
Kwa hiyo ukisikia hata kuna jambo linazungumziwa mahali, mtu akataja mstari unakuwa unauelewa.
Yes.
So mara nyingi japo si yote unaweza kaimeza Biblia yote kichwani, lakini jitahidi angalau una mene.
At least una maandiko yako 5, 10, 20.
Ehe. Una kitu ambacho unaweza kuwa umesoma lakini huelewi ulisomea wapi, lakini unavyokumbushwa kule, kweli haya maandiko niliyashasoma.
Na Kumbe nilishawahi kukutana nalo. Kwa hiyo wapendwa, tuwe watendaji wa neno. Ni msisitizo wa Mungu mwenyewe, tuwe watendaji wa neno.
Wa neno.
Bwana asifiwe.
Amen.
Somo letu la leo linatoka kitabu cha Mithali sura ya 6 16 hadi 19, au Mithali mlango wa 6, Mithali mlango wa 6 haya ya 16 hadi ya 19. Kichwa kinasema namna ya kujiepusha na mambo yasiyompendeza Mungu. Hii leo ni episodi ya pili. Tulianza hili somo wiki iliyopita, tunaendelea nalo.
Somo linasemaje? Mkumbushe mtazamaji.
Linasema namna ya kujiepusha na mambo yasiyompendeza Mungu.
Mungu.
Tuna mambo mengi ambayo hayampendezi Mungu, mengi. Haya naweza nikasema ni baadhi tu yamewekwa hapa. Lakini ukijitafuta kwenye haya mambo, ukaamua kuchomoka humu, utajikuta umekaa vizuri. Kwa sababu haya mambo 6 mpaka 7 yamegusa sana maisha yetu. Yamegusa sana maisha yetu. Kwa hiyo ukiamua kuchomoka humu, utakuwa umekaa pazuri. Bwana asifiwe.
Amen. Karibisha kwanza Roho Mtakatifu.
Tulikutana
Umeanza jamu, omba kidogo.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako mkubwa katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo kwetu ni taa, ni mwanga, ni uzima, linatumulikia kila itwapo leo. Asante kwa ajili ya kipindi kizuri ambacho umetupa, tunaendelea kuwa pamoja nacho tukiamini Mungu utakuwa upande wetu. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye yeye hutufundisha, hutuelekeza na husimama upande wetu katika kila hatua za maisha yetu. Roho Mtakatifu, tunakualika uwe pamoja nasi katika kipindi hiki, utufundishe, utuelekeze, utusaidie, utusahihishe pale ambapo hatutakaa sawa. Roho Mtakatifu, endelea kutushape kwa namna moja au nyingine. Tunaamini uso wako Baba utakuwa pamoja nasi ukituonekania katika kipindi hiki. Neno lako sisi tunajua namna ambavyo umetupa tulipeleke, lakini wewe Roho Mtakatifu hutusaidia kulipeleka sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mimi unanitumia kama chombo, ili nitamtumia kama chombo ili tufikishe ujumbe huu ambao Bwana utufikie wote, nasi tutoke na kitu, ili tutoke hatua moja kwenda nyingine kupitia neno lako, kwa sababu katika neno lako tunavuka, katika neno lako tunaimarika, katika neno lako tunashinda, tena ni zaidi ya kushinda. Tunakushukuru kwa kuwa utaanza pamoja nasi na itakupendeza Mungu utamaliza pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, Baba, tumeomba na kushukuru. Amen.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Asante sana.
Amina. Mtumishi barikiwe.
Mtazamaji, kuna wakati unaomba ukasema Roho Mtakatifu anajua kutushepu, atushepu. Sija kafikiria mwilini hapa. Tushepu.
Atushepu kote.
Tunashepiwa rohoni.
Atushepu. Atushepu rohoni.
Amina. Karibu sana.
Atunyoshe mambo yaende sawa.
Amina.
Katika kipindi kilichopita tulikutana na maneno matatu, tukakutana na macho ya kiburi na tulielezea vizuri yakoje. Tukakutana na ulimi wa uongo, tuliuelezea vizuri ukoje.
Tukakutana na moyo uwazao mawazo mabaya.
Kabisa.
Tukaelezea vizuri nayo, lakini hapa tuliongea pakubwa sana kwa sababu maisha yetu tulionayo. Tulisema mimi hapa Beatrice niko Beatrice mimi, lakini kuna Beatrice wa ndani, si ndio mtumishi? Sasa tukasema ili Mungu akutane na mimi, akutane na mimi Beatrice wa nje, anakutana na Beatrice wa ndani. Sasa huyu Beatrice wa ndani moyo wake unawaza mambo mabaya kila wakati,
Atakutana saa ngapi na Mungu hapo?
Sio rahisi. Kwa hiyo tunatamani kuona huyu mtu wa ndani, Beatrice wa ndani au Irene wa ndani, au mtu yeyote unayetutazama wa ndani, lazima uhakikishe pako vizuri.
Anawaza mawazo, awaze mawazo mazuri ya kukaribisha nguvu ya Mungu ndani yake. Lakini ukiwaza mawazo mabaya unakuwa unapinga ile nguvu ya Mungu tangu ndani yake. Unakuwa unawaza mabaya, mabaya, mabaya. Yaani unakuwa kama mtu amekukosea basi umembeba kutwa nzima, unatafakari nimfanye nini? Unapanga tu mabaya tu peke yake. Ni kitu ambacho si kizuri kabisa. Ndivyo ilivyo, yani watu wanapanga kweli kweli.
Unatafakari umfanye nini?
Nimfanye nini huyu? Naye aumie. Nataka aumie. Lakini unaweza kaa pia umemuumiza, unaona bado hajaumia, nataka aumie zaidi. Mtu kama huyu unamwambiaje?
Lazima ahakikishe moyo wake ameuelekeza kwa Mungu. Ukiuelekeza moyo kwa Mungu, hayo mawazo mabaya yote atayatupa chini.
Amina.
Lazima moyo wako uelekeze kwa Mungu.
Pale tulisoma Mithali 3 siku ile, Mithali 6 mstari wa 16, tuliishia mpaka wangapi?
Wa 19.
Mpaka 19. Turudie kusoma yale maneno.
Rudia.
Nasema kuna vitu visita anavyochukia Bwana. Naam, viko 7 vilivyochukizwa kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Mstari wa 18 anasema moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo mwepesi kukimbilia maovu. Mstari wa 19, shahidi wa uongo asema uongo, asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Maneno najua ni magumu sana haya, lakini kila neno lina upana wake.
Sana. Sana.
Ukiwa Mkristo hapa haya maneno ndio tafakari kwa ukubwa kabisa.
Ndio maana nimekwambia tukijiangalia, tukajitafuta kwenye haya mambo ukaamua kuchomoka.
Lakini anasema kuna vitu 6, lakini ukitaka kama siku nilirudia haya maneno, viko zaidi ya 6 hapa. Vinamchukiza Mungu. Kuna vitu vingi duniani
Sasa Irene, ngoja nikwambie, kuna vitu vingi, lakini hivi vitu vingi sosi yake ni hivi vitu sita
vinazalishwa, ni kama vile ndo
Ina maana unapoambiwa macho ya kiburi, hebu niambie picha ya kiburi iliyolitesa kanisa la Mungu leo.
imezalisha vitu vingi vya ajabu,
Turudi kwenye ulimi wa uongo. Hebu niambie huu ulimi umenena mangapi?
mengi. Yaani maneno mengi ya uongo, umefanya mpaka labda ndugu mkagombana, lakini ulimi huo huo unaweza kukuta umeangusha uchumi, ulimi huo huo umoja wale wa familia kupendana umeanguka, ulimi, yani ulimi umefanya vitu vingi vya ajabu.
Haya, niambie moyo uwazao mawazo mabaya. Hebu niambie mwanadamu leo anawaza nini juu yako, hata ambaye una share naye muda mrefu.
Mtu anaweza kama mtazama moyoni mwako unapopiga tu anasema si adondoke tu ateleze avunjike. Yaani moyo wako na yani hapendi hata ukitembea yani.
Hapana.
Yaani anatamani sasa wewe yani wewe upate shida. Ila unayewaza ujue kwamba yatakurudia wewe. Yaani waza vizuri lakini ukumbuke baadaye labda ufute, labda umwombe Mungu akusaidie, lakini unanitamkia mabaya.
Na ndio
Katika Mungu mimi nikiingia nakusanyaga.
mimi Irene nikwambie,
Unanitamkia mabaya, unanitamkia si nakusanya na kurudishia, basi yarudi kwako wewe mwenyewe.
mimi nimejifunza kitu kikubwa kwenye maisha yangu. Sipendi kumtamkia mtu neno baya. Sipendi.
Kwa sababu najua kitarudia.
Litanirudia. Sasa kwa nini nijitengenezee shida na watoto wangu na familia yangu? Kwa nini? Unless otherwise sijui andiko.
Mungu.
Kama najua andiko, sitamki baya hata siku moja. Naogopa linirudie, likinirudia linanirarua, linamrarua mume wangu, linararua watoto wangu. Kwa nini? Si kitu salama.
Huyu mstari wa 18 anasema moyo wazao mambo mabaya. Hapa huyu mtazamaji ambaye anamjua huyu mtu anawazaga vibaya au anajijua yeye kuna muda anawaza vibaya, atakuwa kufanya nini?
Amrudie Mungu.
Amrudie Mungu, kwa sababu hiki Mungu kasema ni machukizo. Hivi vitu kasema hapendezwi navyo, havipendi, anavichukia.
Kumrudia Mungu hamuoni katika macho ya nyama. Kwa sababu yeye vita yake mambo yake ni katika macho ya nyama, ndio maana nani?
Aingie
Haya anakuambia nirudie Mungu, yuko wapi Mungu?
Amtafute. Tafuteni Bwana madamu anapatikana. Atulie tu.
Hana muda wa kwenda kanisani.
Yaani
hata Biblia hana, hajanunua wala hata ile ule mwamsho kusikia ndani yake kununua hata Biblia hana. Yaani hana watu muda kufuatilia hizo channel zinazohubiriwa. Huyo mtu atakuwa kusaidiwaje kwa namna hiyo?
Yaani huyu mtu ni neema ya Kristo iumbike ndani yake. Kwa sababu Mungu anatutafuta.
Tupate neema kumjua, alafu Mungu akupe neema kujua jinsi ya kumwombea.
Yes. Neema ya Kristo iumbike ndani yake. Yeah.
Unapovuta nafsi yake katika ulimwengu wa roho, unapoomba katika ulimwengu wa roho, Mungu anasema ombeni.
Na kabla ya kuvuta, Irene, kabla ya kuvuta nafsi yake kumwombea, yeye kwanza neema ya Kristo iumbike ndani yake. Tuombe kwanza Mungu.
Haiwezi kuumbika kama nani? Kama hajachukua hatua kutafuta uso wa Mungu. Ili achukue hatua kutafuta uso wa Mungu, kwa wewe ambao unamjua, lazima upate neema ya kujua jinsi gani ya kumwombea ili Roho Mtakatifu
Ndio hicho ninachosema, kabla hujamfikia, kabla hujafanyaje, omba neema ya Mungu iumbike Ndani yake.
ndani yake. Sawa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Una cha kuongezea?
Kwa kuongezea vipo vingi. Labda katika eneo hilo. Tuombe Mungu ampe neema kujua uso wa Mungu kupitia wale watumishi au yule mtu ambaye Mungu atamtumia kushughulika naye. Mimi nina hakika Mungu ni roho, anatumia mwanadamu. Yule mchungaji au yule mtumishi, yani pale kwenye mtaa wake pale. Ninaamini kabisa kuna wacha Mungu wapo.
Yes.
Kwa Mungu awape kazi ya kufanya jua huyo mtu ambaye anawaza mawazo mabaya muda wote.
Wote.
Na mawazo haya yanazaa vitu vibaya. Mawazo nakuta yanazaa wizi.
Yes.
Mawazo yanazaa kuua. Mawazo yanazaa
uzinzi. Umekaa huko idle, mwisho wa saa ukiona vibinti vinapita, utajikuta umeingia kwenye
mawazo yanazaa mauti ndani yako mwenyewe. Mwisho wa siku nasikia si yaani kama vile umekaa hapa mwaka mzima huu umeisha, umeanza mwingine, huna lolote, maisha ni yale yale, unauguaga tu, uponagi, huna hela, we ni mtu wa kuombaomba tu. Yaani ndo mawazo haya yanamhubiria. Unafanya nini usife? Unaona eh? Anadumbukia sasa kwenye mauti, mauti tayari imeshabisha hodi.
Yeah.
Na yeye anasema kweli, kwani nafanya nini kwa nisife?
Hicho unachoongea, juzi kuna mtu kanipigia simu akaniambia mama, nikamwambia be. Akasema upo nyumbani? Nikamwambia ndio. Akasema nakuja. Akaja tukashare mawili matatu. Aliongea hicho kitu akasema nimesikia sauti inaniambia kwa nini usife? Una faida gani? Nikamuuliza alafu ukafanya? Nikamwambia usiruhusu hicho kitu. Akasema mama, kama ningekiruhusu leo usingeniona hapa. Kwa sababu nilikuwa nasikia kabisa chukua kisu Jimalize.
ujichome. Sauti nyingine akamwambia nenda kwa huyo mama. Anajua kabisa kuna msaada utafanya nini? Utapata, kwa sababu mama huyu mimi nitamtumia kwa ajili ya kusema kitu juu ya huyo mtu. Kwa hiyo roho ya mauti inakuja kwa mawazo mabaya. Roho ya wizi inaanzia kwenye hiyo mawazo mabaya. Roho inayotaka kumuumiza mtu ina mawazo mabaya, yani huwezi kuwaza mawazo mazuri ukafanya mabaya, kitu ambacho kiwezekani.
Yeah.
Mawazo mazuri yataleta mazuri.
Na mabaya yatakupeleka pabaya.
Mabaya yatakupeleka pabaya.
Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie. Macho ya kiburi, ulimi wa uongo. Vitu vimekuja kwa pamoja, vimeandikwa hapa pamoja hapa, mstari wa 17, macho ya kiburi, ulimi wa uongo.
Uongo.
Hivi vitu vinaenda kwa pamoja. Ina maana unapomtazama yule, kumbe utamwambia uongo. Umesimamishwa mahakamani, unajua 1 2 3, umepewa shilingi 50,000 yako pale, umeweka pembeni hapo, umejipanga kwenda kuongea uongo mahakamani. Macho yanaona kiburi hicho. Alafu unaenda kumkana mwenzio, unasema sijawahi kumuona. Si kiburi hicho. Macho na ulimi wa uongo. Macho yanazungumza uongo, yani kiburi hicho kimetazama kiburi, alafu ulimi unazungumza uongo. Leo unaenda mahakamani, niko na Beatrice, naambia yeye, niambie, unamjua huyo? Mimi simjui. Kabisa kabisa.
Sijawahi hata kumuona.
Tutapona katika ile eneo kweli?
Hatuwezi.
Alafu wewe unayeongea uongo, unaelewa kama unapanda mbegu mbaya kabisa kwa watoto wako mpaka wajukuu.
Na liko huku.
Yaani uzao wa kwanza mpaka uzao wa ngapi? Wa nne.
Hiyo roho hii haitaacha.
Haiwezi kutoka.
Unaiondoaje kwa wewe ambao umezungumza uongo mahakamani, umezungumza uongo kwa hiyo rafiki, umezungumza uongo kanisani, umezungumza uongo.
Haiwezi kutoka. Haiwezi kutoka.
Yaani umeona kwamba hawa watu ni marafiki hawa watu hawa ni marafiki hawa.
Maeneo mbalimbali, maeneo mengi.
Unasikia wivu na huo urafiki wao, ukasema natumia ulimi wa uongo hapa na wasambaratisha na macho ya kiburi na wapiga. Na ishatokea wengi.
Yeah.
Mtu anaomba kitu kikubwa kweli kweli hapa, alafu anaenda kukiachilia. Alafu unaweza kukuta katika hicho kitu ambacho kiachilia, anaweza akabahatisha kimoja ambayo huyo mtu hajawahi kuzungumza, lakini akabahatisha ambacho kinaendana na kweli kama hicho kitu ambacho kuzungumza, umeua urafiki wao.
Yeah. Yes.
Mtu anamna atakuwa fanya nini? Wananiumizaga moyo kweli kweli.
Ndo pale ila yani neno la Mungu hili ni huwa ni yani sijui nisemeje. Mimi huwa silioni kama ni jepesi, ni gumu. Ni gumu sana.
Mungu atusaidie.
Kuna andiko linasema waombeeni wanaowaudhi, wabarikieni tena msiwalaani.
Na Galatia ile sura ya 6 mstari wa kwanza anasema mfanyaje pale? Anasema ngoja tusome ile maandiko.
Mtu wa kwenu
Mtu wa kwenu akighafilika na kitu chochote,
akigafilika katika jambo lolote, ninyi mlio wa rohoni mrejezeni kwa upole,
ehe, mrejezeni mtu huyo. Lakini anasema mjiangalie,
na ninyi msije
mjiangalie nafsi yenu msije mkaharibika zaidi.
mkaharibikiwa. Msije mka
Kwa hiyo kumbe ni lazima hata unavyoenda kumshauri yule mtu, ni lazima ujiangalie mwenyewe jinsi ya kwenda kuongea na yule mtu. Yaani Roho Mtakatifu kusaidia. Bila hivyo unaweza kujikuta kwamba kimekuwa likubwa sana, umeshikwa na hasira, wewe kaanza kujikuta kaanza kurarua na kuharibu tena hapo sasa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo tuna mambo, tutatembea na matatu Irene, tutamaliza matatu eh? Kuna mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Hebu hii tunaielezeaje?
Ndio inaanzia tulisema kwamba vitu vingi vinatokea kutokana na kitu kimoja kinazalisha vitu vingi. Mawazo mabaya ndio inajitokeza mpaka kwenye habari ya mauaji. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba unamwaga damu, unaua kwa sababu tu umewaza vibaya. Umewaza labda huyu mtu nikimuua nitapata gari lake. Huyu mtu nikimuua nitapata hiyo nyumba. Huyu mtu nikimuua nitapata neema ya kuchukua mke wake na watoto wake na gari lake na nyumba yake, nitaenda kumiliki pale. Kumbe ni mawazo mabovu, ni mawazo mabaya.
Moyo huo unaowaza mawazo mabaya.
Maisha anayejua ni Mungu wetu alio hai. Maisha yako wewe Mungu wako anajua. Kuwa na bidii kutafuta cha kwako. Usiwe na mawazo mabaya kuwaza kuchukua kiurahisi rahisi kile ambacho Mungu amempa baraka yule. Unajua mawazo mabaya ndio yanapelekea vitu hivi.
Ndio maana nimekuambia,
Tamaa inakuja inaanza kuleta mauti kwa ajili ya tu huyu.
ili somo tukijitafuta na tukaamua kuchomoka,
Unaona kuna kipindi kile yule mtu alipewa 900,000 kwa ajili ya kwenda kuua. Yaani 900,000 tu. Si milioni 9, 900,000.
unamaliza uhai wa mtu.
Unamaliza uhai wa mtu.
Sasa Irene, mbona 900,000 ni kubwa? Kuna watu wapewa 200,000.
Anaenda kuua.
Mi nilikuwa naongea na binti yangu mmoja, akaniambia mama, kuna mtu ametoa 200,000 amewapa vijana ni wanne wamuue kwa sababu anatembea sijui na mume wake. Nikasema hata kama anatembea ndio kweli 200,000 mnaenda kuondoa uhai wa mtu. Bahati nzuri ana vitu, ana mambo mengi, lakini kana neema ya kuomba. Hajakaa vizuri na Mungu, ila kana neema.
Lakini unaweza kujikuta kwamba wewe na wewe pia unaenda kujipanga kumuua huyo mtu. Huyo mtu anaweza kafikiria hana Mungu.
Shida nayo iko hapo.
Hivyo unashindwa kuelewa kwamba huyu mtu ameumbwa na Mungu wake alio hai, na uhai huu mpaka leo ni neema ya Mungu wake pekee amemwacha uhai mpaka leo.
Alafu Irene, nikwambie kitu. Kama mwanamke utaua wangapi?
Ndio hapo sasa.
Ina maana akifa huyu baba jicho halijatulia. Sasa unachotakiwa kufanya, muombee baba akae vizuri, kwa sababu leo utaua huyu, baba ataenda kwingine, utaua, baba ataenda kwingine, utaua. Sasa utaua wangapi?
Ndio hapo sasa. Haya, kwa hiyo huyo mnakuta anataka kuua kwa ajili ya kulinda ndoa yake isiwe na mwanamke mwingine.
Yeah.
Kwa hiyo anaona suluhisho pekee, nimeshindwa kuomba, nimeshindwa kumwonya mume wangu, nimeshindwa kusimamia nafasi yangu, anaona heri tu nitafute hela kutafuta watu wakamuue mwanamke. So jambo zuri, yani si hujawaza vizuri pale, bado hujawaza.
Ndo moyo uwazao mawazo
Lakini kuna huyu pia ambaye amechukua mume wa mtu, anawaza nimuue mke wake na mimi ndo nipate neema kuingia kwenye ile ndoa.
nipate.
Unaweza kufikiri hiyo ndoa ataishi.
Haiwezi, haiwezi Irene, haiwezi. Ndo yale yale. Moyo uwazao mawazo. Tunawaza nini kwenye mioyo yetu? Tunawaza nini?
Ningekuwa tunawaza jinsi gani nasoma hii Biblia kwa bidii ndani ya mwezi mmoja niwe nimeshamaliza,
Na nakuwa jasusi kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya ufalme.
ingekuwa ni jambo kubwa sana. Kuna kitu utakizaa ndani yako cha neema, cha baraka kwenye uzao wa kwako na usio wa kwako.
Lakini alafu Irene, ngoja nikwambie kitu hapa, huu moyo uwazao mawazo mabaya huu, unaweza kukuta umekaa sehemu au mtu yuko sehemu, mawazo yake ni mabaya kila uchao. Kwanza inaathiri hata muonekano wako. Unaweza kukuta mtu ana miaka 20 lakini kama mtu wa miaka 50. Unaweza kukuta mtu ana miaka 30 lakini ukakuta mtu kama wa miaka 80. Hiki kitu yani watu tungejua tukakia.
Anajiua mwenyewe ndani,
Anajiua. Anajiua.
unakuta anaenda mpaka mwisho magonjwa yanaingia sasa.
Anatembea miguu mpaka inachoka, yani haitembei kama yani inagongana, yani shida zinaingia kwa sababu kila yana
Lakini na magonjwa mengi yanakuja kwa mawazo mabaya.
mabaya. Yanapandana
Mungu atusaidie, tupe neema ya kuomba kuondoa mawazo mabaya ndani ya mioyo yetu.
sana sana. Sasa leo mikono mingapi imemwaga damu? Ukikaa bodaboda wamemchinja mtu, sio kafanyaje? Ukikaa sijui kuna familia moja wamempiga mtu si kichwani kafanyaje? Ukikaa yani taarifa za habari leo ukisikia ni uharibifu.
Kuna mtu unasikiaga taarifa tu watu wako jijini tu shambani wanalima, akampiga mke wake na jembe. Sasa kajikuta kwamba amewaza vibaya.
Ni mikono mingapi inayomwaga damu isiyo na hatia? Huyo mke wake kafanya nini mpaka akampiga na jembe amuue?
Wivu tu.
Wivu wa kitu gani?
Umewaza vibaya, yani mtu amewaza tu
Umeanza kwenye mawazo, umeenda kwenye Mungu atusaidie.
kutekeleza. Kweli.
Haya, tuna mfano wa Kaini na Abili. Kuna mmoja hapo alimwaga damu isiyo na hatia
Yeah. Kwa sababu tu ya mawazo mabaya.
kwa sababu ya mawazo mabaya.
Mungu atusaidie.
Kuna andiko linasema mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu. Kumbe lazima tuhakikishe mawazo yetu yanawaza kwa habari ya Mungu.
Kabisa.
Tukiwaza vibaya tutamkosea Mungu, tutatembea tofauti na mapenzi ya Mungu. Leo kila kukicha tunapokea taarifa ngumu sana. Irene, mimi nafika mahali natamani hata kwenye television nisikae.
Kwa sababu ni taarifa ngumu tu ndo zimetawala, ambayo yanasababishwa na mawazo mabaya.
Ni ngumu tupu. Juzi nilisikia habari ngumu, nilishindwa hata kula. Mtu ameingia ndani ya nyumba, amekuta watu wanne. Ya, hawakuwa wanne kivile kwa sababu mama alikuwa mjamzito. Yaani ile nyumba wamekufa wote, mama na watoto wake wawili waliokuwa wazima na yule ambaye alikuwa mimba. Ina maana huyu mtu kaua watu wanne.
Kwa sababu ndio ilikuwa ni kiumbe
Yes. Ni taarifa ngumu kiasi gani, Irene?
ngumu sana. Lakini mtu amekaa amewaza, yani leo ndo nitaenda kufanya vile. Leo ndo nitaenda kumfanyia 1 2 3. Ni mawazo mabaya ambayo bado tunaendelea kusema Mungu atusaidie tukemea haya mawazo mabaya yaliyojificha ndani ya huyu mwanadamu.
Anachukizwa.
Yani mawazo mabaya yanayoleta athari, yanaleta mauaji, yanaleta kuua maisha. Sababu mawazo tu mabaya. Mungu atusaidie.
Wazo limetengenezeka, wazo linaendelea, wazo linaendelea, mwisho wa saa linaenda.
Hivi mawazo mabaya wa Kristo au waombaji huwa tunakumbuka kweli kuombea mawazo mabaya wazao ndani ya mwanadamu?
Hapana. Hapana. Na nafikiri tuamke na hiyo ajenda.
Kabisa. Yani tuombe tukatae mawazo mabaya yanayowaza ndani ya mwanadamu huyu.
Tuamke na hiyo ajenda. Kila wazo la uharibifu. Inawezekana tukapunguza. Inawezekana tukapunguza. Hakuna lisilowezekana, Irene, chini ya jua.
Unaweza kawaza kaishia njiani asikamilishe, na kama umewaza umeishia njiani, ina maana vile hutaweza kuchukua hatua kwenda kufanya katika hali ya mwili.
Yes, huwezi kufanya uharibifu tena. Huwezi kufanya uharibifu.
Mungu atusaidie katika eneo lile kabisa.
Ni eneo la kuombea. Ni eneo la kuombea. Kwa sababu watu mawazo mabaya ndio yaliyotawala leo. Hata mtu akikuangalia hivi, huyu dada naye anajifanya anapendeza. Huyu dada uko naye, umekaa naye tena mnatia story hapo. Huyu naye anajifanyaga anachangia hoja vizuri. Huyu naye. Yaani sasa unajiuliza huyu mtu ni Bwana atusaidie, Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu. Hii miguu Irene iliyo miepesi kukimbilia maovu.
Ah, Mungu atusaidie.
Ukitafakari
Lakini bado narudi kwenye mawazo mabaya.
hiyo miguu inaanza na mawazo.
Miguu mawazo yanaanza ndo hatua inaanza.
Ndo hatua ina.
Sababu umewaza mimi naenda kwa mganga wa kienyeji leo. Hauwezi kwenda hivi, utatumia miguu.
Yes.
Lazima utembee kwenda. Haya, mimi leo naenda kwa fulani, leo atanikoma, leo nitampiga, leo nitafanya nini? Miguu ehe,
Tamchamba. Tamtukana mpaka dunia ielewe.
Magana na tamchamba na kubwa kubwa sana lile.
Ni kubwa na watu wanalitumia. Alafu sisi wa Kristo.
Kwa hiyo sasa chochote unachokiwaza hapa, mawazo yako ndipo na kinaenda na kuna kama vile umesema, naenda kumsalimia fulani, naenda leo nyumbani, naenda kanisani, naenda, inayokupeleka huko ni miguu inakupeleka.
Kinaendea.
Lakini kama hujaweza kupiga hatua kuondoka kwenda mahali, miguu haiwezi kwenda kufanya uharibifu. Kwa hiyo mawazo yako yanashiriki na viungo vyote na yenyewe yatenda dhambi.
Mungu atusaidie.
Amina.
Hebu soma Warumi 3:15.
Warumi 3:15. Neno Mungu linasema hivi katika maandiko Warumi 3:15, na Mungu anasema miguu yao ina mbio kumwaga damu. Neno fupi sana, miguu yao ina mbio kumwaga damu.
Yes. Umeona? Sasa ni miguu iliyo salama hii inayoenda kumwaga damu?
Si salama kabisa.
Sio salama. Kwa hiyo Mungu atusaidie, yani tutoke huku.
Mungu atusaidie.
Alafu hii miguu mingine inaenda kupeleka umbea.
Lakini huyu anayemwaga damu yule anawazaga kwanza hivi mwisho wa siku maisha yake yanaishiaje? Au yeye atakufaje? Yaani anayemuua mwenzake kwa upanga, anamuua kwa kumnyonga, anamuua
Ni vile hawajui maandiko, sababu andiko linasema ukiua kwa upanga utakufa.
kwa upanga
Sasa kwa nini ukaue kwa upanga wakati na wewe upanga uko nyuma yako? Yaani kuna vitu Irene hatutaki kuvifanya.
kabisa.
Irene, kuna vitu hatutaki kuvifanya. Basi tu tumejizima data kama watoto wa mjini wanavyosema.
Lakini unaweza kujikuta kwamba yani hii mauti tunayozungumzia kuwa kwa upanga, ya kupiga hatua, miguu yako imeenda kufanya nini? Kumwaga damu. Unaweza kaifikiria ni katika hali ya utendaji tu pia sana. Unaweza kukuta safari au ulikuwa labda kuna mtu ni mwalimu au kiongozi katika eneo fulani ambaye ukiitwa kiongozi na maana unaongoza watu, si ndio?
Yes.
Unaweza kuwa umepata neema, unaongoza ukiwa nao live hapo, unaongoza labda ni wanafunzi au labda wewe uko wapi labda chuo, lakini wewe ukawa umejitoa, mawazo yako yanawazaga tu kufanya uzinzi, mawazo yako yanafanya yani yanakuwazaga tu na unafanya mabinti hawa vibaya hivi. Huyo mtu kwa nini anasahau kwamba na yeye ana uzao mabinti? Ukifuatilia unajua kuna kogo una roho ya malipizi.
Yes.
Rudi kwenye uzao wako uone. Kuna kitu unachokuta kinakuja kufanania kama alichokifanya.
Haiwezi kukuacha Irene, narudia kukwambia neno. Tujifunze kutenda mema. Lolote baya utakalofanya litakurudia. Wewe unacheza na visichana, unacheza na vitoto, unafanya nini?
Unaviharibu.
Hautaachwa salama kwa sababu na wewe unao uzao.
Unafikiri kwamba ni siri. Unafikiri kwamba ni siri. Yaani wao wanakuta wanafanya siri, anaweza katoka hata nje ya mkoa, anaenda kufanya siri zake kule. Hivi Mungu anafichwa kwa kujificha kwenye nyumba au kujificha kwenye mapango ama kujificha kwenye gari, kujificha ndani ya ofisi, kujificha kwenye kona. Yaani Mungu huyu huwa haoni. Unamwambiaje baba kama huyu?
Yaani kuna maneno ya ni misamiati nafikiri. Wanasema usimtendee mwenzako usilotaka kutendewa. Unajua wewe baba au wewe mama, chochote unachokifanya hakiwezi kukuacha vizuri, lazima kitarudi. Yaani itaenda, ita leave us.
Kitarudi. Afu leo hiyo unaanza kukasirika, baba umeingia paka pa pressure, sukari imeingia, unasema mtoto aolewi, mtoto amekuwa mzinzi, mtoto amekuwa nini?
Watoto hawaolewi, watoto hawaoi, watoto nini nini.
Amesahau wewe ulipanda.
Umesahau kwamba wewe ulichochora ukafanya uharibifu na vitoto vya watu, tena vingine vidogo ambavyo inawezekana watoto wako walikuwa ni wakubwa, lakini hivi ni vidogo. Yaani Irene, Mungu atusaidie.
Yaani atusaidie kabisa.
Mungu atusaidie sana sana.
Yaani kwamba Mungu atusaidie, atupe ufahamu, tuelewe kwamba hivi chochote ninachokifanya katika dunia hii ni mbegu naipanda mimi kwenye maisha yangu.
Unapanda, unapanda, unapanda.
Ukipanda mbegu mbaya utaivuna hiyo hiyo. Ukipanda nzuri utaivuna hiyo hiyo.
Huwezi kupanda bangi ukavuna mchicha.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Yeah.
Au uweze kupanda tu mwembe ndani ya malango yako ukageuka kuwa mnani, utavuna embe lile lile.
Utavuna bangi ile ile. Ukasema nitavuna parachichi. Lile lile.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu atusaidie sana, yaani mno katika eneo lile.
Kuna andiko linasema neno la Mungu ni taa na mwanga wa miguu yetu. Hili neno linatumulikia ili iwe miguu iwe salama, miguu yetu isiwe miepesi kukimbilia uovu. Mungu anachukizwa sana. Kwa hiyo Kama neno la Mungu linatumulikia miguu yetu, ina maana iende mahali salama, si ndio?
Kabisa.
Sasa leo sisi miguu, neno la Mungu hili ni taa linatumulikia miguu yetu iende, sisi miguu yetu sasa hatutaki kuipeleka kwenye usalama, tumeicocholesha kwenye uharibifu.
Anaisongeza baba mtu mzima anasingizia ni nasafiri kikazi.
Kumbe
Kumbe anasafiri na binti, hamna cha kikazi wala nini, wanaenda kula starehe.
Nilikuwa naongea na binti mmoja, mimi Irene nimefanikiwa kuongea na watu wengi wengi. Sasa huyo binti akawa ananiambia neno, niliumia kama mwanamke. Akasema, mama, na nyie ndoa zenu Mungu azisaidie. Nikamwambia ehe.
Anayekuongelesha ni mwanamke?
Ni binti.
Ah, sio ndoa zenu. Na yeye anakuja na yeye aseme ndoa zetu. Kwa sababu yeye ni binti lazima aolewe.
Lazima uolewe. Nikamwambia bibi, akasema, nilikuwa na mume wa mtu tuko sehemu. Akasema mke wake akapiga simu.
Anasema siri sasa.
Sasa mke wake anapiga simu akapokea. Kwa nini nimeongea hilo? Umeongelea habari ya unaaga, unaenda safari, si unafanya nini? Piga simu akamwambia, bado kazi zimetubana, zimefanya nini? Akasema mimi hapo nilikuwa niko nashika tu tumbo lake. Huku nacheka mwenyewe nasema, jamani wanawake wanajua kudanganya. Nikasema. Kwa hiyo nikawa namsikiliza, anasema hivi anajua kesho yake.
Huyu binti eh?
Nikawa na
Angekuwa naijua kesho yake kwamba na mimi ndoa yangu itakuja kufanyiwa vile, asingefanya. Hivyo vitu vinarudi. Tena inaweza karudi vibaya nani mara mbili au mara saba hapo. Kusoma Kumbukumbu la Torati. Anasemaje? Mstari wa 7 pale. Anasema njia aloingilia
ndio atakayotokea. Bwana asifiwe.
Anasema watesi wasambaratike kwa njia saba. Kwa hiyo anaweza kujikuta hizo njia saba zile wewe ulitengeneza moja au mbili. Haya zitakuja. Mungu atusaidie.
Amina.
Na atakuwa afute hiyo nafsi na watubu, amwambie Mungu amrehemu kabla hajaingia kwenye ndoa yake. Akiingia kwenye ndoa na hiyo roho, au na hakika ndoa yake haitakuwa salama.
Irene, Ilinipa shida, ilinihuzunisha, ilinipa tabu. Yaani alivyokuwa ananiambia, alafu yeye analiongea simple like ABC.
Lakini amekupa neema, anaona jinsi gani ulivyo umepata mzigo, lakini pia kuna kitu ambacho amekuletea pasipata mwenyewe kujua kama amekuletea, kujua kwamba ni kitu gani ambacho anatakiwa kuifanya hiyo binti kumsaidia.
Of course, yeah. Ili ni Yes, yeah, hiyo
Yaani yeye anaona ni sifa, amepewa hela, anaona kama vile amekuwa mshindi kumchukua yule baba, anaona yani yeye ndo ni mzuri zaidi. Ni uongo. Yaani nafsi yako, akili yako inakudanganya kwa sababu hicho unachokifanya si kitu kizuri, kwa sababu maandiko yenyewe yamekataa. Alafu baba yule anatembea na kiapo.
Yes.
Kanisani amewapa kwamba atakuwa na mke huyu katika shida Sasa wewe kwa nini kwenye raha umemwacha mwenzi?
mmoja na raha.
Sasa hapo ni kwenye raha tu umemkimbia, kwenye shida je utakwepo?
Ni shida.
Aya, wewe huko huko umesafiri labda umeenda nje ya mkoa, umevuka mikoa labda miwili, niende mbali kabisa kabisa ndo nikajiachie, sawa? Usiku mwenzio labda ameumwa, hana hata msaada. Wewe huko huko, ne kazi imenibana. Huna kwanza hata simu yenyewe unakuta watu kama namna hiyo kushika hata simu ni shida.
Kumbe hamna cha kazi imekubana wala nini.
Na kishika hiyo simu ni ya uongo tu. Afu fupisha maneno, sio story ndefu. Yaani unaona haya maneno namna hiyo, yani stories za namna, yani fupisha maneno, usiongee maneno mengi.
Mungu atusaidie.
Unataka nini? Kuna nini? Uzima upo.
Kuna nini?
Yes.
Mko salama? Bwana tusaidie. Kuna andiko linasema, linatoka Warumi nafikiri 15. Anasema ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Hivi unawaonaje hao watu wanaotoka wanashuhudia habari za Yesu, wanavuna nafsi, unaionaje hiyo miguu?
Neno limekukolea mpaka umerudisha kwamba hujanywa.
Kwa kweli acha, yani mpaka chai yangu itapoa.
Umesahau.
Mpaka chai yangu itapoa. Ni mizuri kama nini?
Warumi 5?
Warumi 10.
Warumi 10.
15 b, hebu isome. Yaani mpaka anashindwa kuifananisha na kitu gani? Hebu isome tusikie.
Wanasema tena wahubirije wasipopelekwa? Swali.
Ungeanzia B.
Nianzie B.
Au anzia hapo. Anzia hapo utaangukia huko huko. Najua utaangukia.
Hapa sasa inaleta tena maana nyingine yani tuendelee hivyo hivyo, lakini naweza kawa pia mjumbe mtazamaji kuna kitu anatakiwa kusikia tu hapa, anahubirije pasipo kupelekwa.
Basi anzia hapo.
Kuna huyo mwingine analalamikaga, kuna jambo lake analalamikaga. Kwa hiyo sasa amepata mstari hapa, amesikia.
Amesikia mstari wa kusimamia.
Neno la Mungu nasema katika Warumi sura ya 10 mstari wa 15 anasema tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubiri yao habari
Njema.
Habari ya mema. Hujaandika njema, habari ya mema.
Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema wafanyeje wasipopelekwa, wahubirije wasipopelekwa?
Kama ilivyoandikwa.
Kwa hiyo lazima watu wapelekwe.
Nasema tena wahubirije wasipopelekwa?
Lazima wapelekwe, lazima wapelekwe. Juzi sisi kuna mtu katupeleka.
Unajua watu huwa wajue, yani wewe hapa unaweza kuwa ni mtumishi katika eneo la utoaji. Yaani watu huwa wajue hapa. Yaani wewe si mwimbaji, wewe si mhubiri, wewe si mchungaji, wewe si parishweka, wewe si mwinjilisti, yaani wewe si mzee wa kanisa. Lakini Mungu amekupa huduma kubwa tu kwenye hicho nini?
Yeah, kipengele.
Kwenye hicho kipawa chako au kwenye uchumi wa kwako. Kwa hiyo huyo mtumishi anataka kwenda kuhubiri mahali, mpeleke basi.
Yes.
Unaweza kumpeleka kwa kumpa nauli, una gari lako basi twende wote mtumishi.
Yeah.
Umefanya huduma kubwa sana. Lakini kuna mahali wanaingiza lawama alafu anashindwa kuelewa kwamba hichi nitakuwa mimi ndo nikifanye pasipo kulaumu. Wewe ambao unatulaumu, Mungu akusaidie ujue jinsi gani wa kufanya kile ambacho yani ile lawama ili itoke, lawama ile ili itoke pale. Kuna namna ambayo unatakiwa kufanya.
Mungu atusaidie.
Hasa kwa Beatrice, maana swali lilikuja sana, linakuja kwa Beatrice, kuna kitu ambacho nataka kufanyia marekebisho pale. Ni mchezo.
Leo sisi miguu yetu inakimbilia maovu.
Sana.
Inakimbilia maovu. Mimi
Baada ya kukimbia kanisani, yani ibada ya kanisani mtu anaona ni heri mtu amke saa 10 akimbilie maovu au saa 9 kuliko kuamka saa 12 kwenda kanisani.
Miguu yetu inakimbilia maovu. Lazima tubadilike.
Kabisa.
Lazima tutoke, vitu havimpendezi Mungu hivi.
Basi muda pia umetuacha tena, maneno yako mengi, vitu vingi. Lakini pia mtazamaji anaweza kuwa na swali, unaruhusiwa kuandika message yako kuuliza swali, utajibiwa. Ama kuna mahali kuna ujumbe umekugusa, kuna mzigo unatembea nao, miguu ilikimbilia dhambi. Mawazo yako yalitenda dhambi mbaya. Unahitaji neema kutoka kwenye hicho kifungo.
Yakakupelekea uharibifu.
Na unajua hamna kujificha, eh? Yaani kunyamaza kimya kwako si dawa.
Yes. Sio dawa, sio tiba.
Yaani hakikisha huo mzigo umetoka, na mzigo ule hautoki kwa sabuni hivi ya mwilini, kwa mafuta mazuri, kwa perfume. Mzigo ule utatoka kwa njia ya neno la Mungu, kwa njia ya kuongozwa sala ya toba, kwa njia ya kuombewa tu. Ninaomba Mungu akusaidie ujichunguze ni wapi mawazo yako yalifanya 2, 3, yakatengeneza mauti, yakatengeneza kuua ndoa za watu, yakatengeneza maisha mabaya kwa hiyo binti.
Uharibifu.
Yaani wewe mpaka leo unawaza kitu gani?
Kwa kijana huyo.
Yamkini kwamba hajaacha, anaendelea nayo kuwaza. Mungu akusaidie sana. Ujue pando ambalo unalipanda leo hii litarudi.
Tarudi.
Lisiporudi kwako wewe hapa kwa watoto wako, itarudi kwa wajukuu.
Tarudi kwa watoto.
Kwa nini wape watoto mzigo?
Mtihani.
Wajukuu kwa nini wabebe hiyo laana? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima tukivue, kwa sababu inawezekana. Mungu amesema ombeni lolote kwa jina langu, nami nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Nami nitalifanya ndani ya Mwana.
Amesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa, kila ombaye hupokea. Lakini ametuuliza swali pale pale kwenye Mathayo ile, ukiendelea kusoma pale Mathayo 7:7, ukiendelea kusoma anasema ni yupi kwenu ambaye mwanae akimuomba mkate atampa jiwe?
Atampa nge?
Hakuna. Ni yupi ambaye mwanae ameomba samaki atampa nyoka? Hapana. Anasema kama sisi tulio waovu tunajua kuwapa watoto wetu vipawa vyema, je, si ndio zaidi sana?
Tunajua kuwapa watoto wetu vitu vilivyo vizuri. Vipi kuhusu yeye?
Atakupa hata kile ambacho ulikuwa hujaomba.
Eh.
Lakini tu tengeneza msingi mzuri. Yaani ukitengeneza msingi mzuri kabisa, kuna vitu ambavyo ni kama vile shamba umetegemea kuvuna, kulima mahindi, yaani mawazo yako ni kulima mahindi. Mungu anasema nitakupa, nitakuongezea na zile bamia pale kwenye shamba lako itakuwepo, maharage yale yatakuwepo kwenye ile shamba lako. Yaani nasema kuna zile karanga, kuna zile njugu naweza zitakuwepo.
Kuna pembeni pembeni kisamvu kitakuwa cha kutosha.
Kwa hiyo vitu vizuri shambani ukiingia hapo unakutana na nini? Yaani kitakuwepo. Lakini wewe wazo wako pale mwanzo ulikuwa unategemea nini? Mahindi. Kumbe katikati ile mahindi kuna vitu vizuri vingi vingi vingi.
Kuna vingine vinachipua vizuri.
Ndivyo ilivyo hata faida rohoni ndivyo ilivyo.
Yeah.
Yaani ukiwa rohoni kuna vitu vizuri sana utavipata kabisa.
Vinajitokeza.
Basi tutaingia kwenye maombi kwa ajili ya kuomba Mungu atusaidie mawazo mabaya tuache.
Yatuache, yatuache, yaliache.
Tuanze mawazo mazuri ya kumpendeza yeye Mungu alo hai. Mungu wetu yupo hai, anaishi, ataishi zaidi ya kuishi. Kwa hiyo sisi nanyi tuishi kama Mungu wetu aishivyo katika mawazo mazuri. Amina.
Amina. Barikiwa.
Tuombe mtazamaji, twende pamoja, tumsihi Roho Mtakatifu atusaidie Mawazo mabaya tuondoke katika maisha yetu ama katika mawazo yetu, katika nafsi zetu. Mungu atusaidie. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tuko mbele zako mahali hapa. Mungu wa rehema, tunakushukuru. Leo somo ni gumu, gumu sana, ambayo Mungu wa rehema peke yetu sisi hatuwezi, lakini umeweza kutuelewesha. Kumbe mawazo mabaya ndipo yanazaa mambo mabaya pia Bwana. Mawazo mabaya yanaleta mauti. Mawazo mabaya yanaua familia. Mawazo mabaya yanaua maisha ya mtu mmoja mmoja. Mawazo mabaya yanatenda dhambi mbaya mbaya. Ninatubu nikiomba rehema kwa ajili ya mawazo haya. Ninaomba rehema Bwana, tusamehe, tutakase, tuoshe Bwana. Tunajua Mungu tumekukosea, Mungu tumekukosea, tumewaza mabaya, hatujawaza matendo mazuri ya kwako, tumewaza tu mabaya. Yesu, msaidie mtazamaji, msaidie, mkumbushe ni wapi aliwaza mabaya akasababisha mauti, akasababisha dhambi mbaya kusimama kwenye maisha yake, akasababisha ndoa yake kuvunjika. Ni mawazo gani aliwaza mabaya akasababisha hata huyu binti yake leo kuishi maisha magumu, anashindwa kuolewa, anakataliwa kuolewa kwa sababu tu baba alipanda mawazo mabaya, akatengeneza dhambi, akatengeneza vifungo kwenye watoto wake. Ninatubu nikiomba rehema kwa ajili ya mawazo haya. Yesu tusaidie, peke yetu sisi hatuwezi. Mungu tuhurumie katika eneo hili, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Nenda tembea kwa huyu baba, tembea kwa huyu mwanamke, tembea Yesu Kristo kwa huyu kijana, tembea Mungu wa rehema Yesu Kristo kwa watoto. Mawazo mabaya ambayo yamepandikizwa ndani yake, yawe yametumwa, yawe ni yeye mwenyewe, iwe ni roho ya kurithi huko ndo anatembea nayo. Yesu, tunaangalia uso wako, msaada wako na neno lako tu, hatuna mahali pengine pa kwenda. Tunaomba msaada kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Naangusha hayo mawazo mabaya na yateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu anajivunia, kwa sababu anasema tuombe lolote kwa jina lako nawe utafanya ili Baba tukuzwe ndani ya Mwana. Mimi niko majira haya ninaomba mawazo mabaya yadondoke, yaungue moto, yatoke kwa kila kinywa cha huyo mwanadamu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunavunja hayo mawazo mabaya, tunayafuta katika vinywa vyetu, tunayafuta kwenye nafsi zetu, tunafuta mawazo mabaya, tunafuta mawazo mabaya ambayo yameingiza mauti, yameingiza uzinzi, yameingiza kuua ndoa, yameingiza roho ya uharibifu. Mwingine amewaza tu kwamba mwenzake ni mchawi. Hapana, hajashuhudia wala hajaona huo uchawi, lakini amefanya kusikia na yeye amebeba mawazo mabaya katika kinywa chake, katika mawazo yake, kwenye akili yake. Msaidie, msaidie mawazo mabaya yatoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuna anawaza vibaya, amewaza kwenda kuiba, amewaza vibaya, ameweza kwenda kuua, amewaza vibaya, amewaza vibaya. Yesu msaidie mawazo mabaya yatoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunafuta mawazo mabaya, tunafuta mawazo mabaya, tunafuta mawazo mabaya, tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakataa mawazo mabaya katika jina la Yesu. Sikiliza wewe mawazo mabaya ulioko ndani ya huyu mwanadamu, toka haraka. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, huna kibali wala huna mamlaka. Pigwa, ondoka kwa jina la Yesu. Mawazo mabaya yanasababisha roho ya maumivu kwenye moyo wake. Mawazo mabaya yanasababisha hiyo roho ya sukari kujiinua ndani ya afya yake. Ninawaza Yesu Kristo, mawazo mabaya na piga hiyo roho katika jina la Yesu Kristo anazo hai. Ninavunja, naharibu, naangamiza, nateketeza kwa moto hayo mawazo mabaya ambayo yameleta sukari, yameleta pressure, yameleta magonjwa, miguu ikafungwa, inashindwa kutembea kwa sababu tu ya mawazo mabaya. Baba, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, damu ya Yesu Kristo. Ninang'oa mawazo mabaya ambayo yanapiga kelele ndani ya masikio huyu mwanadamu. Sikiliza wewe mawazo mabaya, ninakuchomoa na kuondoa, huna kibali wala huna mamlaka. Ni katika jina la Yesu Kristo anazo hai. Bwana Yesu, tunaomba neema yako, tunaomba nguvu yako, tunaomba uwepo wako, tunaomba Roho yako Mtakatifu atuongoze, tuwaze mawazo mazuri, mawazo ya kusoma neno, mawazo ya kuomba, mawazo ya upendo, mawazo ya kukutumikia we Mungu. Tunaomba mawazo mazuri Yesu, tunaomba mawazo mazuri, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunaomba Yesu tukiamini, amen.
Amen.
Amina.
Barikiwe.
Amina. Asante kwa ajili ya huduma nzuri, kazi nzuri ambayo umeifanya.
Barikiwe sana.
Ninaamini yupo mtazamaji anaenda kutoka kwenye yale mawazo mabaya.
Amen, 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 amen.
Amina. Karibu.
Nasikia
Nasikia amani.
amani kubwa.
Yupo mtu mmoja anasema, Yesu anasemaje kwenye maandiko? Anapendezwa na kondoo mmoja kurudi kwenye zizi.
Yeah, ni furaha mbinguni.
Kwa hiyo yupo kondoo ambaye anaenda kurudi kwenye zizi, kuacha mawazo mabaya, kuacha tabia mbaya, na mimi naanza kuacha.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kusema uongo ambao hauna hata sababu.
Kwa sababu unaweza kukuta mtu yani amesoma, yuko vizuri sana, mawazo mabaya yanampoteza.
Yes.
Kwa hiyo Mungu atusaidie.
Amina. Nifunga.
Funga.
Asante mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi.
Watumishi wa chumba cha siri, kama ninavyoendelea kuwaambia kila uchao kwamba chumba cha siri kimesheheni mambo mengi, si ndio Irene?
Mambo mengi mazuri sana.
Mengi sana. Yeah.
Mimi sijaona kama yapo mabaya, kwa sababu yote Kristo anasema kupitia vinywa vya kwetu, kupitia maandiko yake.
Yes. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo amwalike pia na mwenzake basi.
Amina, amina.
Amwalike na mwenzake katika kipindi hichi na yeye asikie ili aweze kuvuka.
Atembee na maisha ya chumba cha siri.
Kabisa.
Basi nikuombe mtazamaji, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikuombe usubscribe jamani, kuna mambo matamu na mazuri. Tumeambiwa ni mizuri kama nini, Miguu ipelekayo habari ya mema.
Kabisa. Njema.
Kwa hiyo hebu tamani, tamani, tamani kuvaa vya kimungu, tamani kutembea kwenye
Awe mwinjilisti na yeye. Ukimwalika mwenzio ukisikia kivuka, kuna kitu kikubwa umekifanya.
Mi Irene, tukipata nafasi nzuri na muda mzuri, kuna ushuhuda nitauachilia, ninaamini utavusha wengi.
Utanivusha dini na mimi. Amina.
Mungu atubariki sana katika jina la Yesu.
Amina, barikiwa sana. Asante kwa kipindi hicho chote ambacho ulikuwa pamoja nasi. Mungu akubariki sana mtazamaji.
Amen.
Amina.